Hujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kuita ufuatane nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, ambapo tutakuwa na habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Maafisa wa DRC wamelishutumu jeshi la Rwanda kwa kulivamia eneo lake baada ya kutuhumiwa kuwasaidia waasi kuchukua mji wa Bunagana. Baadhi ya wakimbizi wameweza kujitetea kuwa hawastahili kuhamishiwa Rwanda kutoka Uingereza kutokana na hali zao kiafya au misingi ya haki za binadamu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema leo kwamba serikali imeunda kamati ya kufanya mashauriano na vikosi vya Tigray. Tunaanza taarifa zetu kwamba huko Rutshuru, Kivu Kaskazini, jeshi la Congo FARDC limethibitisha kuuacha mji wa Bunagana ulioko katika mpaka wa Uganda na kudhibitiwa na waasi wa M23. Luteni Kanali Ndjike Kaiko kwenye ukurasa wake wa Facebook amesema ikiwa jeshi lilijiondoa ilikuwa katika mbinu za kijeshi kwa kuepuka mapigano katikati ya mji huo, kunusuru maisha ya wananchi ambao wengi walikimbilia nchini Uganda.
Les forces de défense du Rwanda.
Jeshi la ulinzi wa Rwanda limekiuka mipaka yetu na haki ya wananchi wa Kongo kuchukua mji wa Bunagana tangu jana tarehe 13 Juni 2022 saa 1 za asubuhi. Hii inaonyesha uvamizi wa Rwanda ndani ya nchi ya Kongo na jeshi la Kongo litafanya liwezalo kupigania taifa lake.
De Bunagana ce lundi 13 juin.
Maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamelishutumu jeshi la Rwanda kwa kulivamia eneo lake baada ya kutuhumiwa kuwasaidia waasi kuchukua mji huo ulioko mpakani mwa jimbo la Kivu Kaskazini. Waasi wa M23 wameuchukua mji huo Jumatatu baada ya kuwalazimisha baadhi ya wanajeshi wa serikali kukimbilia nchi jirani ya Uganda. Mji huo wa kimkakati ni muhimu sana kwa biashara za kuvuka mpaka baina ya DRC na Uganda. Rwanda imekuwa ikisema kuwa mzozo wa mashariki mwa DRC ni suala la ndani na imekanusha kulisaidia kundi la M23. Jeshi lake halijatoa maelezo yoyote kuhusu kuanguka kwa mji wa Bunagana, lakini katika taarifa leo imesema itahakikisha uadilifu wa ardhi ya Rwanda.
Tuungane mikono sisi wote, tutoe adui, jeshi, raia na wa service de sécurité, tufanye kazi ya msimamo. Usisikilie adui huruma. Ni ndugu yangu, ni kabila yangu, tuko nasema naye lugha moja, haiko vile. Tuko Wakongomani, tuko na maruga mbalimbali. Nadhani wenyewe walifanya mahesabu, ubie wajijifunza mzuri, wanajua sema ni mukini iko na 450 tribu. Na ile 450 tribu tunapendana, tuko na ikala pamoja, hakuna mauaji. Sasa weye uko nakuya na tabia ya kufundisha Wakongomani kuuana, kuchinja watu sa mbuzi sa ng'ombe, haiko tabia ya kwetu. Mimi naomba hivi tunaonana shi bote tukuye na muungano na msimamo huyu mmoja, kusudi adui ashipate fasi ya kupitia.
Huyo alikuwa ni mkuu wa majeshi ya DRC Celestin Mbala. Na wakati hayo yanaendelea DRC, tuangalie habari nyingine. Ndege ya kwanza ya Uingereza iliyopangwa kubeba wakimbizi kwenda Rwanda ilitakiwa kuondoka hivi leo, huku serikali ikionya kuwa yoyote atakayekwepa kwa kutumia mchakato wa kisheria wa dakika za mwisho ili wasiondoke. Sasa saa chache kabla ya ndege kuondoka huko London, mawakili kutoka makundi ya kutetea haki za binadamu na wanakampeni walipeleka kesi yao katika mahakama ya juu na jaji alitupilia mbali. Hata hivyo, baadhi ya watu binafsi wameweza kujitetea kuwa hawatastahili kuhamishiwa Rwanda kutokana na hali zao kiafya au misingi ya haki za binadamu, ikimaanisha kwamba idadi waliokuwa wasafiri leo kutoka watu 37 wamebaki 7. Kesi nyingine za kisheria bado zinaendelea. Leo pia waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss alitetea mpango huo.
But what we have to look at is the cost of illegal immigration, the cost to the United Kingdom, the cost on the individuals and their families who are suffering from the actions of people traffickers.
Tunachopaswa kuangalia ni gharama za uhamiaji haramu, gharama inayoingia Uingereza, gharama kwa watu binafsi na familia zao zinazoteseka kutokana na vitendo vya walanguzi.
That's the issue that we are seeking to deal with by putting in place this route to Rwanda.
Hilo ndilo suala ambalo tunataka kushughulikia kwa kuweka njia hii ya kuelekea Rwanda, na ni muhimu sana tufanikiwe. Tunaonyesha kwamba biashara ya watu sio nzuri na tunaweza kupunguza gharama ya uhamiaji haramu nchini Uingereza.
And it's very important we get that route going. We show that people trafficking doesn't work, and we're able to Reduce the costs.
Mkubwa wa kisiasa na mashirika ya misaada na viongozi wa kidini wanasema hatua hiyo sio ya kibinadamu. Na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema leo kwamba serikali imeunda kamati ya kufanya mashauriano na vikosi vya Tigray. Mapigano yalizuka katika mkoa wa Tigray Novemba mwaka 2020 na kuenea katika mikoa jirani ya Afar na Amhara mwaka jana, lakini yamepungua tangu serikali ilipotangaza sitisho la mapigano upande mmoja mwezi Machi. Licha ya amani, kamati imeundwa. Mashauriano yanahitaji kazi kubwa. Kamati imeshaundwa na kufanya utafiti kuona jinsi gani mazungumzo yatafanyika, Abiy aliliambia bunge. Hii ni mara ya kwanza kwa Abiy kutoa maelezo kuhusu kamati hii kwa umma, amesema naibu waziri mkuu Demeke Mekonnen ambaye anaongoza kamati iliyoundwa ina siku 10 hadi 15 kufanya kazi kujua nini kitakuwa katika mashauriano hayo. Uchunguzi kuhusiana na shambulizi la jengo la bunge la Januari 6 mwaka jana hapa Marekani umeanza tena wiki hii wakati baadhi ya mashahidi wakitoa maelezo yao hadharani. Wajumbe wa kamati ya bunge wanaomtuhumu rais wa zamani Donald Trump kwa kuendeleza madai ya uongo kuhusu wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020 licha ya onyo kutolewa kwa washauri wake wa karibu. Mwandishi wa bunge wa VOA Katherine Gypson ametuandalia ripoti inayosimuliwa hapa na Abdushakur Aboud.
Kwenye kikao cha pili hapo jana cha uchunguzi kuhusiana na shambulio la jengo la bunge, kati ya vikao 7, wajumbe wanamtuhumu rais wa zamani Donald Trump kwa kujaribu kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Mwenyekiti wa kamati Bennie Thompson amesisitiza juu ya jambo hilo.
He betrayed the trust of the American people.
Alisaliti imani ya wananchi wa Marekani, alipuuza dhamira ya wapiga kura, aliwadanganya wafuasi wake na taifa, na alijaribu kubaki madarakani baada ya wananchi kupiga kura kumwondoa na mahakama kukubaliana na dhamira ya wapiga kura.
Wachunguzi wa kamati ya Januari 6 wanasema kwamba usiku wa uchaguzi 2020, rais wa zamani alisisitiza juu ya kutangaza ushindi wake.
This is a fraud on the American public.
Huu ni ubadhirifu kwa Marekani.
We were getting ready to win this election.
Tuko tayari kupata ushindi. Kwa hakika tulipata ushindi.
Frankly, we did win this election.
Alisema hayo licha ya kuonywa na kushauriwa na shauri wake wa karibu kama vile Bill Stepien, meneja wa zamani wa kampeni yake.
It was far too early.
Ilikuwa mapema mno kutoa matangazo kama hayo. Kura zilikuwa bado zinahesabiwa. Kura zilikuwa zinaendelea kuhesabiwa kwa siku kadhaa, na ilikuwa mapema mno kutangaza tangazo hilo.
Mshauri mwandamizi wa zamani wa kampeni ya Trump, Jason Miller, anasema mtu pekee aliyekuwa pamoja na rais alikuwa meya wa zamani wa New York, Rudy Giuliani.
Mayor Giuliani was saying, we want it.
Meya Giuliani alikuwa anasema tumeshinda, wanatuibia kura.
They're stealing it from us. Where'd all the votes come from?
Kura hizi zote zimetoka wapi?
We need to go say that we won.
Inatubidi kwenda kutangaza kwamba tumeshinda.
And
Na kwa hakika yeyote asiyekubaliana na msimamo huo ni mtu dhaifu.
essentially that anyone who didn't agree with that position was being
Waziri wa zamani wa sheria wakati wa uchaguzi huo wa 2020, Bill Barr, ametoa ushahidi kwamba rais huyo aliendelea kutoa madai ya uongo kwa wiki kadhaa baada ya usiku wa uchaguzi.
I was somewhat demoralized because I thought, boy, if he really believes this stuff, he has, lost contact
Nilikuwa nimevunjika moyo kwa njia fulani, kwa sababu nilifikiria, je, kwa hakika huyu anaamini mambo haya? Amepoteza dira ya ukweli wa mambo, hakujua kile kinachotendeka.
he's become detached from reality, if he really believes this stuff.
Nilipokwenda kumwambia kwamba huu ni wendawazimu kutoa tuhuma kama hizo, hakuonyesha ishara hata moja kwamba anajali ukweli wa mambo.
And, when I went into this and would, tell him how crazy.
Kazi za kamati ya Januari 6 zitaendelea siku Alhamisi baada ya kikao cha tatu cha kesho kuahirishwa. Lakini hadi hivi sasa, licha ya ushahidi huo unaotolewa, takriban wabunge wote wa chama cha Republican wanaendelea kudai kazi za kamati ya Januari 6 sio halali na wanaendelea kumuunga mkono rais wa zamani Donald Trump. Abdushakur Aboud, Sauti America.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire atuarifu yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Mfanyabiashara na mjasiriamali Elon Musk anatarajiwa kuzungumza kwenye kikao cha wafanyakazi wa kampuni ya Twitter wiki hii, ikiwa ni mara ya kwanza kuhudhuria mkutano wao mkuu tangu alipotangaza mpango wake wa kununua kampuni hiyo kwa gharama ya dola bilioni 44 mwezi Aprili. Mkutano umepangiwa kufanyika Alhamisi na Musk atajibu maswali kutoka kwa wafanyabiashara wa Twitter moja kwa moja. Tangu Musk alipotangaza kununua kampuni hiyo, Wafanyakazi wake wengi wameeleza wasiwasi kwamba huenda bilionea huyo akaathiri utendakazi na biashara ya kampuni hiyo ya mtandao wa kijamii. Wiki iliyopita Musk alionya kampuni ya Twitter kwamba huenda akaachana na mpango wa kuinunua kampuni hiyo iwapo itakosa kumpatia taarifa kuhusu akaunti feki anazotaka. Wafanyakazi wa dharura nchini India wanaendelea kutafuta mbinu za kumwokoa kijana kiziwi mwenye umri wa miaka 10 ambaye amekwama ndani ya shimo la maji kwa muda wa siku 4 sasa. Rahul Sahu alianguka katika shimo hilo lenye urefu wa futi 80 siku ya Ijumaa alipokuwa akicheza nyuma ya nyumba yao katika jimbo la kati la Chhattisgarh. Waokoaji wanajaribu kuchimba njia ya kumfikia kijana huyo wakisaidiwa na wanajeshi. Hata hivyo, hali mbaya ya hewa, nyoka wenye sumu na wadudu hatari vinaendelea kutatiza shughuli hiyo. Mjumbe maalum wa Marekani anayesimamia mazungumzo kati ya Lebanon na Israel kuhusu mzozo wa mpaka wa baharini amekutana na rais wa Lebanon Michel Aoun mjini Beirut kwa mazungumzo kuhusu namna ya kufikia suluhu kuhusiana na mzozo huo. Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka kwenye mpaka huo. Mshauri wa ngazi ya juu kuhusu nishati katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani Amos Hochstein amewasili Beirut kufuatia mwaliko kutoka kwa serikali ya Lebanon. Mwaliko wake unajiri baada ya Israeli kuweka mitambo ya gesi kwenye sehemu ya Karish ambayo Tel Aviv inasema kwamba ni sehemu yake ya kiuchumi inayotambulika na Umoja wa Mataifa. Lebanon inasisitiza kwamba ipo katika sehemu inayogombaniwa. Israel na kundi la Hezbollah la Lebanon wamekuwa wakitishiana, kiongozi wa Hezbollah akionya kwamba atapiga makombora mitambo hiyo ya gesi iliyo Karish. Na waziri mkuu wa Korea Kusini ameonya kwamba hatua ya kusitisha usafiri wa mizigo itasababisha madhara makubwa kwa uchumi wake na ambayo huenda ikakosa kubadilishwa. Ametoa onyo hilo huku mgomo wa madereva wa magari ya mizigo ukiingia siku ya 8. Mgomo wa maelfu ya madereva wa magari ya kubeba mizigo nchini Korea Kusini umesababisha hasara ya dola bilioni 1.2. Karibu magari ya kubeba mizigo 6844 yameweka kambi katika vituo 14 kote Korea Kusini na kusababisha ucheleweshaji wa usafiri wa bidhaa kama chuma, saruji, dawa kufika madukani. Mgomo huo vilevile umesababisha baadhi ya viwanda vya kutengeneza chuma na saruji kusitisha uzalishaji. Madereva wanataka kuhakikishiwa kuwepo kwa kiwango cha chini cha mishahara wakati bei ya mafuta inaendelea kupanda.
Nchini Tanzania, waziri wa fedha amewasilisha bungeni bajeti ya nchi hiyo. Awali hii leo, Waziri Mwigulu Nchemba alisema uchumi wa Tanzania unatarajiwa kukua kwa kasi ya polepole mwaka huu kabla haujakuwa zaidi mwaka 2023. Amesema uchumi wa Tanzania unakuwa baada ya janga la COVID-19 ambalo lilipiga vibaya katika sekta kama vile utalii. Lakini kurejea kwa uchumi wa Tanzania kumeathiriwa na vita vya Ukraine ambavyo vimesababisha kupanda kwa bidhaa kama ngano na mafuta ya kula. Nchemba amesema hayo katika hotuba yake bungeni kwamba uchumi unatarajiwa kukua kwa asilimia 4.7 mwaka 2022 na asilimia 5.3 mwaka ujao ikilinganishwa na asilimia 4.9 mwaka 2021. Mwezi Novemba, waziri huyo wa fedha alitoa makadirio ya uchumi wa Tanzania kukua kwa asilimia 5.2 mwaka huu. Hata hivyo, amesema ukuaji wa uchumi nchini humo utasaidiwa na miradi ikiwemo reli ya kisasa ya urefu wa kilomita 970 ya standard gauge, mitambo mitatu ya kuzalisha umeme wa megawati 2695 na ujenzi wa barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2500. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili na yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna habari za kukuarifu, na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za afya kama ilivyo kawaida yetu. Leo siku ya Jumanne tunayo makala ya afya, lakini unaweza kutembelea tovuti yetu na pia tunapatikana katika Facebook na Twitter ili kupata habari zaidi. Tutarejea, usiondoke.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Moja ya njia kubwa za kupambana na ugonjwa wa malaria ni kutumia vyandarua kujikinga na mbu. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa vijiji vya mwambao wa ziwa Tanganyika na ziwa Kivu nchini DRC wamekuwa wakitumia vyandarua kuvulia samaki ama kukausha dagaa, kitu ambacho ni hatari kwa afya ya kibinadamu. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Byobe Malenga, ana ripoti kamili.
Hapa ni Fizi, eneo la kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini. Vyandarua ni mfumo mpya wa wavuvi wanaotumia kuanika samaki aina ya dagaa na wengine kuitumia kama vile nyavu za kuvua samaki katika maeneo mengi. Bwana Morris Zos, mkuu wa wavuvi eneo hili, anasema kufahamu hatari ya hilo, akitoa hapa sababu zake.
Mbele tulikuwa tunaanika dagaa kwenye mchanga. Ile mchanga ilikuwa inaleta madhara sana sana, tena vya kutosha. Magonjwa yalikuwa mengi kama vile mapantiside, watu kuhangaika, mara unakula ndagala, unasikia meno unatafuta lijiwe, unavunja lijiwe kwenye meno, hapo vile yale yote ilikuwa madhara. Sasa juu ya kuhangaika, kimawazo yetu ya kuhangaika, tukaanza tumia kujenga makala ya vyandarua, lakini pia na vyandarua navyo ni madhara pia, kwa sababu vyandarua vina sumu tena vile inatuumiza. Kwa hiyo tulikuwa tunapendelea serikali tuandalie fasi mzuri ya kujenga makajungio.
Daktari Moshi wa Moshi Justin, mganga mkuu katika hospitali kuu katika mji wa Uvira, amesema kuwa dawa inayopatikana kwenye vyandarua inaweza sababisha maradhi na hata kifo ikiwa inatumiwa vibaya.
Dawa yenyewe ina madhara fulani kwa mwili ya mtu, inaleta magonjwa, ina magonjwa ambayo inahusu zaidi sana mafafa. Utakuta mtu akitumia dawa vibaya, anaweza lamuka anavimba mwili, inaweza mletea tatizo la kupumua, hata kumuua muda masaa machache. Fikirieni sasa mtu ambaye anatumia chandarua ambayo imeshakuwa na dawa, anaipeleka, anaenda weka mboga ambayo mtu atakula juu ya ile chandarua, wala kuvua na bado nguvu ingali kwenye ile chandarua. Nadhani itakuwa ni kitu ambacho tutakwenda kuomba wakaaji na watu ambao wanatumia ile chandarua kwenye uvuvi na kuhanikia ndagaa waache ile practice.
Meya wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa alikiri kuwepo na matumizi mabaya ya vyandarua na akisikika kutokuwepo sheria inayohukumu, akisema kuwa elimu ya matumizi ya vyandarua bado inahitajika eneo hilo kama njia ya kuwasaidia wananchi kukabiliana na malaria.
Wengine wanafunga kwenye vitunga kuibebea kuni, kubebea vitu vingine. Kwa hiyo chandarua watu wangehamasishwa sana kwa hasara za mbu na malaria, na pia ingekuwa vizuri kuonekane sheria, bunge zetu zitoe sheria mdogo ambayo itapatia watu uoga kidogo kwa ajili ya kushambulia hasara za mbu, malaria na matumizi mazuri ya chandarua.
Mbali na uvuvi na kukausha samaki, baadhi ya wakaazi wamekuwa wakitumia vyandarua kuzungushia bustani ili kuzuia kuku, nguruwe na hata mbuzi kuingia na kuharibu mazao yao. Kutoka Baraka, mashariki mwa DRC, mimi ni Byobe Malenga, VOA News.
Shukran Byobe, na bila shaka basi hatua stahiki zitachukuliwa kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi, lakini pia ili waweze kuepukana na matumizi hayo ya vyandarua ambavyo vinadai kuwa mazalia ya mbu. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema kutokana na ukosefu wa fedha inabidi isimamishe baadhi ya misaada ya chakula nchini Sudan Kusini, ambako zaidi ya nusu ya watu nchini humo wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula. Mzozo huo umesababishwa na ghasia, mafuriko, ukame na kuongezeka kwa bei ya chakula kutokana na vita vya Ukraine. WFP imesema miongoni mwa wale walioathirika na hatua hiyo ni watoto 200,000 ambao hawatapokea tena chakula shuleni. Tuna wasiwasi mkubwa kutokana na matokeo ya kuondolewa kwa mipango ya kuwasaidia watoto, wanawake na wanaume ambao hawatapata chakula cha kutosha wakati wa kipindi kisicho cha mavuno mengi. Alisema hayo mkurugenzi mkuu wa WFP wa nchi hiyo Adeyinka Badego. Hata hivyo, WFP inaomba zaidi ya dola milioni 400. Mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook na TikTok inatakiwa kujiandikisha na kufungua ofisi nchini Nigeria na kuteua watu ambao watakuwa wanawasiliana na serikali. Rasimu ya kanuni kutoka shirika la maendeleo ya kiteknolojia imeonyesha kanuni za utendaji za majukwaa shirikishi ya huduma ya kompyuta zimekusudiwa kukomesha unyanyasaji wa mitandaoni, ikiwa ni pamoja na taarifa potofu. Shirika la kitaifa la maendeleo ya teknolojia ya habari limesema katika kanuni zilizochapishwa kwenye tovuti yake. Taarifa kutoka kwa msemaji iliyokuwa na tarehe ya Juni 13 imeeleza kanuni hizo zimetengenezwa kutokana na maoni kutoka kwenye Twitter, Facebook na WhatsApp, Instagram, Google na TikTok miongoni mwa nyingine. Mitandao hiyo ni maarufu Nigeria, taifa lenye watu zaidi ya milioni 200. Miili 29 zaidi imegunduliwa ambapo miili 50 tayari ilipatikana katika kijiji kwenye wilaya ya Seytenga kaskazini mwa Burkina Faso baada ya shambulizi kutokea mwishoni mwa wiki, serikali imeeleza. Idadi ya waliokufa sasa imefikia 79. Watu wenye silaha walivamia kijiji hicho usiku wa Jumamosi na Jumapili. Jeshi linafanya msako katika eneo hilo kuwatafuta waliosababisha shambulizi, lakini juhudi zao zimecheleweshwa na mlipuko uliotegwa na watuhumiwa makundi ya wanamgambo. Siku tatu za kuomboleza zimetangazwa Jumatatu usiku. Shambulizi hilo ni kikwazo kikubwa kwa jeshi ambalo liliingia madarakani kwa nguvu likishutumu serikali iliyochaguliwa kushindwa kutatua hali ya usalama kutoka makundi ya jihad. Na katika habari nyingine, Félicien Kabuga anayedaiwa kuwa mfadhili wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda yuko tayari kiafya kujibu mashtaka yanayomkabili. Mahakama ya Umoja wa Mataifa iliamuru Jumatatu ikisema ni lazima kesi yake ianze haraka iwezekanavyo mjini The Hague. Upande wa utetezi haujathibitisha kwamba Kabuga kwa sasa hawezi kuendelea na kesi kwa sababu ya afya yake, uamuzi wa mahakama umesema baada ya mawakili wake kutaka kesi hiyo ihamishiwe kwa misingi ya kiafya. Kabuga alikamatwa tarehe 16 Mei mwaka 2020 katika kitongoji kimoja mjini Paris baada ya kukaa mafichoni kwa miaka 25. Anashutumiwa kusaidia kuunda kundi la wanamgambo wa Interahamwe, kundi kuu lenye silaha ambalo lilihusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 800,000 kulingana na Umoja wa Mataifa. Kabuga mwenye umri wa miaka 87 yuko jela kwa sasa mjini The Hague huko Uholanzi akisubiri kufikishwa mbele ya mahakama maalum ya kimataifa ya uhalifu MICT. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na leo katika afya tunaangazia chanjo ya COVID-19 kwa watoto nchini Marekani. Tathmini iliyofanywa na maafisa wa afya wa serikali inasema kwamba chanjo ya COVID-19 ya Pfizer zinaonekana ni salama na zinafanya kazi kwa watoto wa chini ya miaka 5. Ni kundi pekee ambalo hivi sasa halistahili kwa chanjo. Wiki iliyopita shirika la mpango wa chakula na dawa FDA ilichapisha tathmini kama hiyo kwa chanjo ya Moderna kwa watoto chini ya miaka 6. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Tathmini ya FDA ni hatua muhimu kuelekea katika uamuzi ambao unatarajiwa kuanza kuwachanja watoto wachanga, watoto wadogo na wale wanaokwenda shule za chekechea kuanzia Juni 21. Kama wasimamizi wakiruhusu chanjo ya kampuni moja au zote mbili, chanjo hiyo huenda zikaanza kutolewa mapema na pengine ni wiki ijayo tu, huku kampuni za kutengeneza dawa kwa haraka zitaanza kusafirisha dozi ambazo zimeagizwa na serikali.
Wazazi wamekuwa wakiwashinikiza maafisa wa serikali kwa miezi kadhaa kupatiwa fursa ya kuwalinda watoto wao wadogo, kwa vile watu wazima wengi zaidi wanaachana na barakoa na tahadhari nyingine za afya ya umma. Huku ikiwa kiasi cha asilimia 3 ya kesi za COVID nchini Marekani zikiwa ni katika kundi la watu wenye umri wa miezi 6 mpaka miaka 4, viwango vya kulazwa hospitali na vifo katika kundi hilo viko juu mno kuliko vile vya watoto wakubwa, kwa mujibu wa tathmini ya FDA. Ni moja ya sababu wataalamu wamesema kulinda kundi hili la takriban watu milioni 18 ni muhimu sana.
They should provide
Wanatakiwa kutoa baadhi ya ulinzi dhidi ya maambukizi na pia kutoa ulinzi wa kweli dhidi ya kulazwa hospitali na kuumwa sana. Hayo ndio manufaa ya kweli, ingawaje matokeo mabaya ya COVID-19 ni nadra sana kwa watoto na yanapotokea yanakuwa na athari mbaya, na kama unataka kulizuia hilo utakuwa na njia mbili hapa za kufanya hivyo.
Jopo la nje la wataalam litapiga kura Jumatano iwapo kupendekeza chanjo kutoka Pfizer na Moderna, na FDA ilitarajiwa kufanya maamuzi rasmi muda mfupi baada ya mkutano wa siku nzima. Hatua ijayo, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa ambacho kinapendekeza jinsi ya kutumia chanjo kitakutana na jopo lake la wataalam kujadili ni watoto gani wanaohitaji chanjo.
FDA.
FDA, washauri wake na CDC wanayangalia haya kwa umakini mkubwa na kufuata taratibu za kawaida. Watu wengi wanasema, kwa nini haya hayakuharakishwa miezi kadhaa iliyopita?
Haiko wazi kutakuwa na mahitaji ya kiasi gani awali kwa chanjo. Utafiti wa karibuni umependekeza kuwa ni mzazi mmoja tu kati ya watano mwenye mtoto mdogo huenda akataka watoto wake wapatiwe chanjo. Chanjo zimekuwa zikipatikana tangu mwezi Novemba kwa wanafunzi wakubwa nchini Marekani. Bado chini ya theluthi moja ya wale walio na umri wa miaka 5 mpaka 11 wamepatiwa chanjo mbili zilizopendekezwa kwa mujibu wa takwimu za serikali. Kwa watoto wadogo sana, kila kampuni inatoa dozi za viwango tofauti na idadi ya chanjo kuanzia miezi 6 mpaka miaka 4 kwa Pfizer na mpaka miaka 5 kwa Moderna.
We don't ever want
Hatutaki kamwe watu kuchukulia COVID kwa urahisi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hayajulikani. Kuna hatari ya kuwa na dalili za muda mrefu. Ili kuwalinda watoto, hasa wale ambao wako katika hatua ya kukua, hatujui athari za muda mrefu ni zipi. Tunafahamu baadhi ya athari mbaya sana ambazo zinaweza kutokea, lakini ulinzi zaidi ni mzuri.
Pfizer na mshirika wake BioNTech wanapanga kutoa chanjo mbili ambazo zitakuwa na kipindi cha mapumziko cha wiki 3 kikifuatiwa na tatu ya walau miezi 2 baadaye, kila moja ikiwa na dozi ya 1 ya 10 kwa watu wazima. Pfizer hivi sasa ni kampuni pekee yenye chanjo ya COVID-19 kwa watoto wakubwa nchini Marekani. Moderna inataka kupata idhini ya FDA ya dozi mbili za chanjo, kila moja ni ya robo dozi ya mtu mzima, ambayo itatolewa kwa kutenganisha kipindi cha wiki 4. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani sana Khadija Riami kwa taarifa hizo za afya ambazo ndio zinakamilisha matangazo yetu, lakini nikukumbushe tu kidogo kwamba tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ya Uingereza kutaka kuwarejesha wakimbizi kutoka Uingereza kwenda kule nchini Rwanda, ambao mchakato umeanza hivi karibuni na leo ndege ya kwanza ilikuwa ianze kuondoka. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu vingine kwa njia ya redio, ambapo mwenzangu Kenneth Bwire miongoni mwa habari anazofuatilia leo ni kuhusu mvutano baina ya Wamasai wa Ngorongoro na Loliondo nchini Tanzania wanaotarajiwa kuhamishwa. Usiache kutusikiliza, tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com, na kama ilivyo kawaida, kesho ni siku ya Jumatano, bila shaka tutakuwa na taarifa za teknolojia na biashara. Fuatilia mtandao wangu wa kijamii pia @MaryMgawe. Tuonane kesho.